Ambavyo tunaviita ni vita, mnakumbuka, ya ukombozi. Nikaacha kipande fulani nikarudi kwenye eneo lingine ambalo tulisema katika maisha yetu pia kwenye vita ni lazima tujifunze baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi sana kuhusu nafasi, kubadilishiwa nafasi, adui anachokusudia kwetu, vile anavyofanya kwenye maisha yetu na vile ambavyo tunapambana. Maisha yetu siku zote yamejaa ushindani na mapambano ambayo hayaonekani. Wakristo wengi hawaelewi ya kwamba adui anashindana nao kwa sababu gani. Wengi hawajui kwa nini adui anapanga vita nao. Adui hapangi vita na sisi kwa sababu eti tunafaidi tu maisha. Ni kwa kiburi adui alichonacho cha yeye kupoteza nafasi yake mbinguni na kukataliwa milele. Na sisi wanadamu, baada ya anguko, Mungu alitengeneza nafasi nyingine ya kuturejesha kwenye hatima zetu alizotuumbia. Ndio maana nimesema hata kama mtu amerudi nyuma kwenye maisha haya, usikate tamaa, kwa sababu Mungu hutoa fursa nyingine kwa mwanadamu kulitumikia kusudi lake au kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu amemkusudia. Adui anaposhindana na mtu, anachoangalia haangalii vile ulivyo leo, anaangalia vile unavyotarajiwa kuwa. Narudia tena, shetani anaposhindana na mtu, ulivyo leo, kusudiwa kuwa wewe si vile ulivyo leo. Wengi tunaowaona si vile Mungu alivyotaka wawe. Maisha yamebadilika, adui amebadilisha maisha, mambo yamebadilika, hakuna ule uhalisia wa kiungu Mungu aliyokusudia. Kwa watu wanaishi kwa shida kwa sababu hawajui vile Mungu alivyowakusudia. Na ili utembee katika kusudi la Mungu, ili utembee katika vile ulivyokusudiwa kuwa, ni lazima uyachunguze maisha yako, urudi kwenye Muumbaji, uone vile alivyokusudia mwanadamu awe na vile wewe ulivyo. Narudia tena, maana mambo ni magumu. Ukiwafundisha watu mara nyingine wanapata shida. Nasema hivi, unapotaka kushindana na adui, usishindane na adui vile ulivyo, shindana na adui vile ulivyokusudiwa kuwa. Mungu alikukusudia nini? You have to ask those questions. Lazima ujiulize hayo maswali. Eh? Na ili ujue ulivyokusudiwa kuwa, ni lazima ujue kwa usahihi wewe ulikusudiwa kuwa nani na ulikusudiwa kuwa vipi. Na mahali utakapogundua ulikokusudiwa kuwa ni kwenye neno la Mungu. Hivi vitu mwanadamu, kuna namna alimkusudia mwanadamu kuwa, na ndicho ninachosisitiza kwenye masomo haya ya elimu ya ukuaji, vita vya kiroho na mabadilishano ya kiuovu. Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimkusudia mwanadamu awe ni kiongozi wa dunia na vitu vyote viwe chini yake. Hilo ndilo lililokuwa kusudi na wazo la Mungu before creation, kabla ya kuumba. Akasema wacha tuumbe mtu na tumpe utawala na uongozi wa dunia, akamiliki vitu vyote. Huyo ni mwanadamu. Adui alipochezesha, alichezesha nafasi ya uongozi wa dunia aliyopewa mwanadamu. Hapo ndipo penye shida, hapo ndipo ambapo tunahitaji tuelewe, tunaposema kuna mabadilishano ya kiuovu, tunakwenda kutafuta nini kwenye ulimwengu wa roho? Tunaomba nini turejeshewe? Kwa sababu kama hatutajua tunachokiomba, kama hatutajua tunachodai, adui atatuchezea. Atatuchezea asubuhi, atatuchezea mchana na usiku, sababu anajua Kuwa uone na familia yako ilivyokusudiwa kuwa, uone ujana wako ulikusudiwa kuwaje, uone umama wako ulikusudiwa kuwaje, uone ubaba wako. Unajua Biblia tunapoisoma inatupa sura ya vile tulivyotakiwa kuwa, na watu wengi hawaendi kujikagua kwenye neno la Mungu walitakiwa waweje. Wanahangaika, wanasema haya ni mapenzi ya Mungu. Acha ujinga. Cheki mwenzako mwambie acha ujinga. Si kila kitu unasema haya ni mapenzi ya Mungu. Mtu anauma anasema naona Mungu ni mapenzi ya Mungu. Huo ni ujinga wa kueleweka. Na shetani amepumbaza akili za watu wakubali madhaifu kwamba ndio maisha. Watu wanapigika, wanapata shida, alafu wanasema unajua Mungu anaelewa tu. Mungu anataka tuwe vile alivyotaka tuwe. Haya maisha tunayoyaona ni fake life, nami siyataki. Nimekataa shida, maana sizo nilizoumbiwa. Nimeumbiwa mimi kuishi maisha ya raha, furaha, amani na utulivu. Kama ni ndoa, unapita kwenye shida za ndoa, usikubali ukasema ni mapenzi ya Mungu. Ndoa imeambiwa sijui ni nini, nahitaji hiyo kwa mitaani. Ni maisha ya ndoa. Mungu alikusudia familia bora, wenye watoto bora, wenye mabinti bora, vijana bora, wanaume bora, wenye kujaa hekima, neema na uzuri wa kiungu. Ukiona kuna shida imetokea, piga kelele kwamba nimebadilishiwa. Ukiona mke wako amekaa ovyo ovyo, usigombane naye, umebadilishiwa. Ukiona mtoto wako haeleweki eleweki, usikomae naye, nenda ukaseme nimebadilishiwa. Mimi nimeagizwa na Mungu nizae watoto bora, wenye hadhi, wenye heshima, wenye utulivu, watoto bora, watoto wenye amani, wanaofikia kwenye utoshelevu wa maisha. Hawa wengine tumebadilishiwa. Mcheki mwenzako mwambie tumebadilishiwa. Mwingine kabadilishiwa mume, mwingine kabadilishiwa mke, mwingine kabadilishiwa ndoa. Umepewa ya fisi, umepewa ya sokwe mtu. Hapo anasema Mungu amesema tuvumilie. Come on. Biblia inasema hatuwezi, mateso sio ya kuvumilia, matatizo sio ya kuvumilia. Hatuwezi. Mungu alisema vumilieni, hatuvumilii maonevu, tutazipanga, tutamwambia shetani hatukubali hili, sisi ni warithi. Biblia inasema sisi ni warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Na Yesu Kristo, maandiko yanasema kwa sababu ya haya mabadilishano, kwa sababu ya uovu, amedhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Moja ya kazi ya shetani ni kuharibu afya. Moja ya kazi ya shetani ni kuharibu utulivu. Hayo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na leo ninasimama, ninatangaza kwa jina la Yesu kwamba tumeazimia kanisa hili kuzivunja kwa jina la Yesu kazi za shetani. Tumeazimia tutakomaa, tutampiga asubuhi, tutampiga mchana, tutampiga usiku, maana tumekataa mabadilishano ya kiuovu. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Watu wanaridhika, adui ameleta namna fulani ya kiungwana wa kijinga. Unajiona ni muungwana eh? Tutakuwa waungwana kwenye mambo ya kiungwana, tutakuwa wakorofi pale tunapochokozwa na adui. Na kitu makorofi yanayokataa kuonewa na shetani, yanayokataa kuonewa na adui. Mwambie mwenzako upole upole, nenda kawe mpole kwingine. Kwa adui onyesha ukorofi, umpige adui, tena upige mahali ambapo akigundwa hainuki haraka.
Amen.
Sema sijui alegee, mimi simlegezi, nikimpatia nammaliza. Shetani angekuwa anakufa leo tungesha sahau habari zake. Sasa halisi, alafu alikati tamaa. Shetani ni lipishi, linahitaji majitu mabishi pia yenye msimamo yanayosema haturuhusu ili kuendelea, siruhusu kulala kitandani, siruhusu kuwa maskini, siruhusu Nitakomaa na shetani, nitazipanga, nitakataa mabadilishano. Hiyo ndio imani. Imani si kunyenyekea kwa ujinga. Eh? Mgonjwa. Sema kwa imani nimepona. Umepona? Walokole wale wa ajabu ajabu. Ana na drip. Unamuuliza vipi unaendeleaje? Ni mzima kwa jina la Yesu. Ni mzima wewe, nenda kalime sasa. Eh? Halafu amedanganywa kwamba wewe sema kwa imani nimepona. Ala. Anaacha maombi, amefundishwa aseme kwa imani. Imani yenyewe haielewi ni nini. Eh? Kama naumwa, ukinikuta mtu anakuambia hali sio shwari, ila niko vitani, nisaidie vita. Tuache uungwana na shetani. Shetani sio muungwana. Kitembea naye kiungwana atakuharibu. Ndio maana ulokole si kwenda kama unaenda sijui kitubio. Mwambie mwenzako wokovu ni ubabe. Na wanaopokea miujiza ni wababe. Wanakataa kubadilishiwa hata afya. Huu ugonjwa wangu, haya endelea nao. Sasa unakuja kwenye ugonjwa wako sasa, mimi tatizo langu. Tena bibi naye alikuwa hivi hivi. Kwa na wewe ni kama bibi yako, kwa mtaishia kwa bibi yako alikoishia. Mimi siishii babu yangu na baba walikoishia. Nilishafuta kuwa kama baba. Mcheki mwenzako mwambie pastor yeye alishakataa kuwa kama babu yake, kuwa kama baba yake. Mimi nataka kuwa kama Yesu. Na ndio azimio langu. Sitaki kuwa kama mtu mwingine. Watu wenyewe wote waliharibu maisha. Hapo nataka kuwa kama mama. Hata kama ameokoka nataka kuwa kama mimi. Mwambie mwenzako uwe wewe. Sio uwe kama babu yako au bibi yako. Na nyie msitake kuwa kama pastor, muwe kama Yesu. Wewe iga iga yale mazuri mazuri, lakini ongeza uwe kama Yesu. Sio mtu anakaa tu hana cha zaidi ya kusema mimi nikiishia tu hata Pastor Azza alikoishia yatosha. Huna akili nzuri. Ishia Yesu alipotaka uishie. Sema amen. Okay.